Kama bado hujasubscribe kwenye channel yangu, bonyeza kitufe cha kusubscribe, lakini pia unaweza kushare ujumbe huu na ndugu, jamaa na marafiki. Leo niko hapa kuongelea juu ya sababu za kuwashwa masikio. Kuwashwa masikio ni condition ambayo tunaipata kwa wagonjwa wengi wanao attend kwenye clinic zetu za ENT ama wagonjwa wengi wanaohudhuria kwenye clinic za ENT, na hii ni mojawapo ya dalili ambayo iko nyuma ya sababu mbalimbali za matatizo ya kwenye masikio. Kuwashwa masikio kunaweza kusababishwa na vitu mbalimbali, lakini leo nitaongelea vitu vichache vya muhimu ambavyo ni common kwa watu wanaofika na tatizo la kuwashwa masikio katika kliniki zetu. Sababu za kuwashwa masikio ziko mbalimbali. Mojawapo ni nta. Mrundikano wa nta kwenye sikio husababisha muwasho kwenye masikio. Lakini sababu ya pili inaweza ikawa ni fungus ama infection ya vijidudu vinavyosababishwa na fungus. Fungus zipo za aina nyingi. Kuna fungus ambazo zinasababisha mwasho mkali sana na ziko fungus ambazo zinasababisha mwasho wa masikio wa kawaida. Sababu ya tatu ni matatizo yanayotokana na ngozi kwa ujumla. Inawezekana mtu akawa na shida ya ngozi, na kwa sababu sikio limetengenezwa na ngozi pamoja na mfupa, basi ile ngozi iliyo juu ya sikio ikipata shida inaweza ikaleta muwasho kwenye masikio bila kuwa na infection yoyote. Sababu nyingine ya kuwashwa masikio ni infection ya sikio la nje ambayo ni common sana kwa wale wanaoogelea, nayo inaitwa otitis externa. Hii husababisha muwasho kwa baadhi ya watu. Hizo ni sababu tu za kawaida ambazo zinasababisha mtu kufika hospitali kwa complain ama kwa dalili ya kuwashwa masikio. Kama una maswali unaweza ukachat nami kwenye namba zangu za WhatsApp 0718 812 108. Kwa leo tutaishia hapo. Uwe na wakati mwema.